Nikawa nafanya natengeneza poster za keki, unaona eh? Pale nilikuwa natengenezea Cake City, ni watengenezaji wa keki nzuri pia. Kwa hiyo tulivyoendaenda masomo kidogo yalikuwa ni very tight, kwa hiyo nikawa sikai nao ofisini pale muda kwa muda, kwa hiyo ikabidi kwanza nijikite kwenye masomo zaidi. Nilipokaa sasa nimemaliza mwaka wangu wa kwanza, nataka niingie mwaka wa pili. Kidogo sasa hapo nilipataga kuna changamoto moja hivi, niliuzwaga simu ya wizi. Sasa katika changamoto ile pale ndipo nilipokaa nikajeneti nikasema kwa nini nisitafute kitu ambacho naweza nikafanya kikaniingizia pesa, unajua maana masuala yetu elimu yetu hususan ya Tanzania bado kidogo kwa, kama ni mtu ambaye una connection ni kitu ambacho unaweza kustruggle hapo baadaye. Kwa hiyo nikasema hebu acha nitafute opportunity nyingine ambayo naweza nikafanya nikaingiza kipato. Ndipo nilipopata wazo la kujifunza graphic design. So mission ikawa ni kumtafuta mwalimu gani atakayenifundisha au kunipatia elimu hiyo ya graphic design. Katika kutafuta tafuta katika mitandao ya kijamii, ilikuwa ni YouTube. Siku ndo nikapata content za kaka yetu Joel Media hapa akiwa na brand, akiwa anaelekeza. Kwa hiyo katika kunini pale nikaona anatoa pia mafunzo, ila kipindi hicho ilikuwa ni online sana sana. Unaona? Kwa hiyo katika kuangalia system ya content zake alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anaaminika kwa kweli, maana ilikuwa si unajua sisi wa Tanzania sio rahisi sana mtu kumwamini, hususan online tu kwamba nalipa pesa na nini. So imani yangu ikawa kubwa, nikasema basi acha nimwamini, acha nianze na kozi ndogo nitakapolipia, akikimbia nao basi, ila kama ikitokea ameni access nikajifunza, basi itakuwa ni mwanzo mzuri pia. Kwa nakumbuka nilianza na program ilikuwa ni Photoshop, si ni Illustrator, kitu kama hicho ndo nilianza nayo, ilikuwa ni Photoshop ya. Kwa hiyo nikaanza hapo 2024 nakumbuka, ya 2024 nikaanza.